Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha barabara inapitika ambayo imekuwa ni kilio cha wananchi kwa muda mrefu, na hata wakati wa masika mawasiliano yanakatika. Sasa fedha hizi zitatumika na mkandarasi shilingi milioni 386, na fedha zilizobaki zitatumika kwa ajili ya kuimarisha miundombinu hii ya barabara kwenye eneo lenu huku huku. Sasa ninayo machache ya kuelekeza. La kwanza kwa TARURA kumsimamia mkandarasi ili atekeleze wajibu wake kwa mujibu wa mkataba na kuzingatia thamani ya fedha. Hii barabara tunatambua na hasa hilo daraja mnaenda kuanza kipindi hiki mpaka miezi 6 inayokuja kutakuwa kuna kipindi kina mvua, lakini kuna kipindi hapa mwanzoni mvua hakuna. Kwa hiyo mumsimamie mkandarasi afanye kazi kuanzia kesho hiyo, afanye kazi muda wote, awepo site, barabara hiyo ikamilike na ipitike. Kusiwe na sababu tena za kusema sijui mvua ndo mtoweke site moja kwa moja. Kukiwa na mvua na sisi tutaiona, lakini muda ule ambao hakuna mvua lazima msimamie mkandarasi atekeleze wajibu wake kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Diwani, huu mradi unavyokuja unakuja na neema. Kuna ajira za muda zitapatikana hapa. Imani yetu ni kwamba kipaumbele cha ajira zitatolewa kwa wananchi wanaokaa hichi kijiji cha Milala na hususan vijana. Wawe ni watu wa kwanza kunufaika. Sasa na vijana mlioko huku na wale wengine ambao wana uwezo, vijana ni wote, wasichana kwa wanaume ama wanaume kwa wanawake, ambao mna uwezo wa kufanya hizi kazi, mfanye hivyo. Sasa Mheshimiwa Diwani, rai yangu kwa wananchi wa hapa wachangamkie hii fursa. Mkishindwa kuichangamkia, manake mkandarasi atatafuta utaratibu mwingine wa kutafuta watu wengine kutoka nje kuja kufanya hizi kazi. Lakini pamoja na hiyo, Mheshimiwa Diwani, hii miradi inavyokuja huku ni jukumu la wananchi pia kuwa walinzi. Kuwa walinzi kuanzia mradi unapofika, masuala ya udokozi udokozi msiyaruhusu, kwa sababu mkidokoa mtamfanya mkandarasi atumie tena nguvu nyingine kutafuta kile kilichodokolewa. Lakini pia ni hatari kwa sababu sheria za nchi haziruhusu. Kwa hiyo ni jukumu lenu kulinda, kufuatilia huu mradi wakati unaanza kutekelezwa na baada ya kukamilika kwake. Jukumu la ulinzi ni la kwenu wananchi wa Milala.
Taarifa ya kumkabidhi mkandarasi mradi wa uboreshaji wa barabara ya Misunkumilo Milalashongo itafika mpaka Igagala kilomita 13. Ni kilomita 13 jamani. Na ujenzi wa makaravati na madaraja ya upinde wa mawe itakuwa na midomo mitatu pale. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Jina la mradi litakuwa ni uboreshaji wa barabara ya Misunkumilo Milalashongo Igagala kilomita 13 na ujenzi wa makaravati 7 Mpanda mjini. Gharama ya mradi, sisi kama sisi TARURA tuliomba milioni 500. Tulivyotangaza, mkandarasi akasema hii kazi naweza kuifanya kwa milioni 386 309 830. Chenji iliyobaki haipaswi kupelekwa sehemu yoyote ile. Tutaendelea kuihudumia hiyo hiyo barabara. Kwa hiyo tutaongezea hapo hapo. Muda wa utekelezaji Ni miezi 6. Miezi mingapi? 6. Kuanzia tarehe 23 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 29 mwezi wa 4 2025. Kazi zinazoenda kufanyika sasa pale, ya kwanza ni kuchonga barabara kilomita 13 zote kuanzia pale mpaka kule, sawa, kwa shilingi milioni 48,860. Kazi ya pili ni kuweka changarawe kilomita 3.5. Kutakuwa na maeneo yale korofi ambayo yanahitaji changarawe kati ya hizo kilomita 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo hizo ndo tutakazo weka kilomita 3.5, gharama yake ni shilingi milioni 35,437,500. Ujenzi wa mitaro ya maji mita ni 400, maeneo yenye miteremko yale yenye miteremko ili kuingiza maji kwenye nini? Kwenye makaravati na yasiharibu barabara. Ujenzi wa makaravati makubwa 4 kwa gharama ya shilingi milioni 103,749,000. Ujenzi wa daraja la upinde wa mawe midomo mitatu pale chini ya mission pale ambapo nilikuwa napasemea kwamba pana hali mbaya sana.
Kwa wale ambao wenye nguvu, muombe ajira kulingana na kazi ambayo utakayoiweza. Kama ni mtaalamu, omba kazi ya kitaalamu. Kama si mtaalamu, omba kazi ambayo ni nguvu kazi. Ninaamini mkifanya hivyo mtakuwa mmetendea haki daraja lenu. Mradi huu upo kwetu Milala, kata ya Misunkumilo. Sitegemei sana tupate vijana nje ya kata yetu hii, na kati vijana mupo. Imani yangu ni kwamba tunakwenda kufanya kazi pamoja pale, lakini tukawe walinzi wa huu mradi. Shukuru sana Mheshimiwa Rais, ndio ambaye katuwezesha fedha hizi na hatimaye leo hii tunakuja kuzungumza mapesa mengi. Kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana.
Majina naitwa John Elias Nesto. Kwa kweli daraja hili imekuwa ni changamoto kwa sisi tunaotumia hapa. Ukiangalia saa hizi ni masika. Ukiangalia saa hizi ni masika, linasumbua sana. Kwa hiyo ni bora mmeona kututengenezea hapa, litatusaidia sisi kwa wale tunaotumia vyombo vya moto. Kwanza kuna wakati inafikia pale tunapoimbua linasumbua kweli. Unakuta mtu anabeba gunia mbili za mahindi, lakini kulingana na mazingira yalivyo inakuwa si vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mkakati mlionao kututengenezea hapa, itasaidia sana.
Hii ni Bugoma TV. Habari.